Habarini ndugu waandishi wa habari. Karibuni chuo cha Mtakatifu Joseph Morogoro. Hali ya wote niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya. Tumewaita hapa kwa dhumuni la kuwapa taarifa umma pamoja na wanafunzi wa St. Joseph College juu ya safari yetu ya tour ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 11 2023. Naona mwamko, watu wanazidi kutoa kuchangia. Niwaombe waendelee kutoa pesa kwa ajili ya kufanikisha tour yetu. Tour hii ni tour ya kimasomo ambao wataenda kutembelea mkoa wa Arusha kwa siku 3 ama 4, tukiwa huko kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali katika taaluma zao wanazosoma, lakini pia kwa ajili ya kujifunza zaidi mkoa wa Arusha. Kwa hiyo niwaombe wana Arusha akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha, tutakuwa mkoa wa Arusha siku hiyo kuanzia tarehe 2, watupokee na tutafanya mambo mbalimbali wakiwa katika kushirikiana na vyuo vya Arusha, ikiwemo masuala ya michezo mbalimbali, lakini pia tutatembelea maeneo ya tuseme maeneo mazuri ya Arusha. Na Arusha kuna mambo mazuri sana kama maeneo ya kujifunza masuala ya kiutalii, naomba kuna mlima Kilimanjaro na mambo mengine. Nafikiri tutajua mambo mengi huko. Kwa hiyo naomba watu wa Arusha tupokee, lakini pia si wana Morogoro tunakuja Arusha. Arusha ni nyumbani, Arusha ni Tanzania, naamini tutapata mambo mazuri sana.
Je, unahisi wanafunzi mpaka hapa mlipofikia, zimebaki siku chache sana, wanafunzi wana hamasa gani labda wao kwa wenyewe, kwa sababu kama tunavyojua tour ni ya kimasomo.
Ndio. Ndio.
Sasa wanafunzi kama wanajua kabisa tukio ni la muhimu la kimasomo, au kama wao zile hamasa ambazo wanazichukua, wewe kama mwalimu ambaye unahusika na hili swala, ni hamasa gani?
Hamasa inaendelea kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi, wanahamasisha wanafunzi kupitia mitandao ya kijamii, wanakaa nao vikao. Hata mimi pia nilikuwa na kikao nao leo asubuhi kuhusiana na hiyo tour, lakini pia wanatakiwa tu wao wafahamu tu umuhimu wa tour. Wanatakiwa wafahamu kwamba hii tour ni tour ya kwao, ni tour kujifunza wao wapate uelewa, lakini pia mtaala wa NACTE unawataka kuwa na extra curriculum activities, ni shughuli tofauti na kusoma darasani, waweze kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii, lakini pia kutokana na uchumi wa nchi yetu. Kama unavyojua utalii ndio unainua mapato ya taifa. Kwa hiyo kupitia hawa wanafunzi wa St. Joseph College, kutokana na hiyo tour ambayo tutaenda kuifanya, ni tour kimasomo, lakini pia ni tour ambayo inaweza kuchachusha masuala haya ya utalii wa nchi, kujua kwamba kuna hivi vitu vinaendelea ambavyo walikuwa hawavifahamu. Kwa naamini kupitia tour hii wataenda kujifunza mambo mengi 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 yaliyopo Tanzania, lakini pia kutokana na vitu wanavyovisoma. Niwaombe wanafunzi, muda umeisha, naamini wengi wamechangia ama wengi wameshajitolea kupitia hiyo, lakini hawa waliobakia wamalizie ili tuweze salama. Asanteni sana.